To my channel. And also press this bell icon.
Na dirisha kubwa la usajili, tetesi za usajili zikimhusisha mwamba aliyekuwa Young Africans Fiston Kalala Mayele ambaye anakipiga pale Pyramid. Inasemekana kwamba anatua amini katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Tuko na mwamba GB68 tuzungumze naye. Je, ni kweli mnyama anaweza kumsajili Fiston Kalala Mayele? Kwema ndugu yangu?
Bwana kwema kabisa.
Kwa vizuri.
Niko vizuri.
Bwana, tetesi ni kubwa kweli kweli kuhusiana na Fiston Kalala Mayele. Amegoma kusaini Pyramid, inasemekana mnyama Simba ni kama mnamnyatia nyatia.
Unajua maisha ya Kiarabu ni maisha ya ajabu, umeelewa eh? Especially Misri, Morocco, Algeria ni nchi ambazo kama zina ubaguzi fulani. Kwa hiyo mchezaji inawezekana akawa anapata pesa nyingi lakini asienjoy maisha. Si umeelewa? Kwa hiyo atavumilia saa mwaka mmoja, miaka miwili ili apate pesa. Lakini akishapata pesa tayari huwa mara nyingi hawezi kuendelea kuishi katika maisha anayoendelea kufanya nini? Anaendelea kuishi. Wale jamaa wana ubaguzi sana. Kwa issue ya Fiston Kalala Mayele, kwa vyanzo vyangu, sawa, vya ndani kabisa. Sawa, Fiston Kalala Mayele Simba wameshatuma ofa. Umeelewa eh? Kwa management yake, kwa sababu yule tayari anamaliza mkataba na nani? Na Pyramid, na amegoma kuongeza nini? Mkataba. Kwa hiyo ofa imekwenda, sawa, na userious wa Simba kwa sababu msimu huu, sawa eh? Kutokana tumedondosha ufalme wetu, tumetoka kwenye tano bora, watu wanataka warudi kwa kasi sasa, tuje tupite na kombe lenyewe. Sasa ni wakati wa Simba kwenda kulichukua kombe la klabu bingwa barani Afrika, kwa sababu wale majiant tayari washaanza kufanya nini? Kupoteana. Wydad tumeshampoteza kwa mikono yetu, umeelewa bwana. Raja Casablanca ameshapotea, si umeelewa eh? Ndo anajitahidi sasa hivi arudi, sawa. Na ukija vile vile National Al Ahly tayari ameshapotea, hawezi kuja tena. Kwa hiyo falme zimeshafanya zimeshapotea. Kwa hiyo nani sasa wakwenda kuchukua ufalme wa Afrika? Ni Simba Sports Club. Na ndio maana unakuta uongozi wa Simba uko makini, na hata mwenyekiti wetu wa bodi alizungumza kuna mambo makubwa ndani ya Simba yanafanya nini, yanakuja. Na kwa uwezo wa Simba, sawa, na kutokana na katiba mpya ya Simba, kwa hiyo moja kwa moja unaona kabisa kwamba Simba ni timu ya aina gani na inakuja kufanya mapinduzi ya nini, ya mpira wa nini, mpira wa Afrika.
Hivi tunaweza tukasema mnyama Simba anaweza kweli kumlipa Fiston Kalala Mayele?
Kwa nini asimlipe? Tunamlipa. Tuna uwezo wa kumlipa kwa sababu wawekezaji wanakuwa watatu kwa katiba mpya nini ya Simba inayofanya nini inayokuja. Kwa hiyo wawekezaji watatu hawezi kushindwa kumnunua Mayele na kumlipa nini Fiston Kalala. Na sio Mayele tu, kuna vyuma vingi vinafanya nini vinakuja kuingia ndani ya Simba. Kuna mwamba anatoka Al Ahli Tripoli, nani Al Ahli Tripoli Mabururu. Kuna mwamba mwingine Karumugisha naye vile vile anakuja ndani ya nini, ndani ya Simba.
Mshahara wake kwa sasa ni milioni 130 kwa vilabu vyetu. Haijatokea mchezaji kulipwa pesa nyingi kiasi.
Sasa kama mwekezaji mmoja ameweka bilioni 20, si ndio? Tena miaka 7 iliyopita. Sasa wakija wawekezaji watatu wataweka shilingi ngapi ngapi kwa wakati huu wa sasa? Kwa hiyo Simba kumnunua, ndio maana sawa viongozi wa Simba wamekuambia Simba inayokuja sio Simba ya kawaida kutokana na katiba mpya. Wawekezaji ni kuanzia watatu kwenda juu. Kwa hiyo tuna uwezo wa kufanya jambo lolote, tuna uwezo wa kumnunua mchezaji yoyote, tuna uwezo wa kumwajiri mfanyakazi yoyote ndani ya Simba, tuna uwezo wa kumleta kocha wa aina yoyote.
Ile sababu ya mwalimu Steve Barker kutumia maybe force number 9 huenda tukaikosa sasa iwapo Fiston Kalala Mayele ataingia.
Kama Fiston Kalala Mayele anakuja, sasa kuna sababu gani ya kutumia force number 9? Kwa sababu Mayele mwenyewe ana uwezo wa kucheza kama force number 9. Ni namba 9 ambayo inanyumbulika. Sawa, kwa sababu modern football haitakiwi sasa hivi standing striker. Striker sasa hivi anatakiwa aende kushoto, aende kulia, arudi chini, aende wapi? Ndio mpira wa sasa hivi modern football. Umeelewa? Na ndio maana unakuta sasa hivi Simba ina struggle, sawa, kutokana na nini? Inamtumia Mpanzu kwa sababu hatuna striker wa design hiyo. Mastriker waliokuwepo wote wanataka kustand. Sasa mpira wa sasa hivi hauhitaji kustand, ndio maana anatumika Mpanzu kama force number 9.
Mnaweza kutetema?
Lazima tuteteme. We. Na sasa hivi ana mpya.
Saizi ana nyingine tena.
Na nyingine. Sikupi kodi, anakuja nayo.
Anakuja nayo mtapiga sana.
Anakuja nayo. Yaani vyuma tarajia ni vingi vinavyokuja ndani ya Simba. Kuna mchezaji hapa anatoka katika hizi timu tatu kubwa, ameshaandika barua ya kuvunja mkataba. Wewe unajua anaenda wapi?
Vilabu vikubwa vya Tanzania.
Mchezaji Mtanzania, Mzanzibari mwenye uwezo mkubwa kuliko wachezaji wote wa ndani Ameshaandika barua ya kuvunja nini mkataba katika klabu yake pendwa.
Hapa tunamzungumzia Faisal Salum Feito au Mudathiri Yahya.
Messi jui. Messi jui.
Ha?
Kazi ipo.
Anakuja wapi sasa huyu?
Msimbazi atakuja wapi? Mistweka pale miwili. Mabululu well confirmed. Umeelewa bwana?
Nani Mabululu wa Al Tripoli GB?
Mabululu well confirmed. Sina vyanzo vibovu. Umeelewa?
Mabululu?
Well confirmed.
Aha. Alafu na huyu
Mayele ndo watu wako kwenye mazungumzo na ofa ishapelekwa.
mtapindua dili maana
Kalumugisha ofa iko mezani, watu ndo wako kwenye maongezi 60% sasa hivi.
inasemekana pia Saudi Arabia wanamhitaji Fiston Kalala Mayele.
Umeelewa? Kuna fullback wa Azam, unamjua? Watu washamalizana naye. Kuna winga wa Fountain Gate tushamalizana naye. Kuna winga wa TRA tushamalizana naye.
Winga huyo anazungumzia Chobwedo.
Sijui.
Eh?
Sijui.
Bwana GB, ulizungumza hapa kwamba Simba hii mara baada ya dirisha dogo imeonekana kuwa bora sana, lakini naona sajili ambazo unanitajia ni nyingi kweli kweli mpaka nashikwa na wasiwasi tena GB.
Nakwambiaje, Simba ya mwakani ni Simba ya kwenda kutafuta kombe la klabu bingwa. Si umeelewa? Ndio maana usajili umeanzia hapa dirisha dogo. Umeona Ribesegwe, umeona Aura, umeona Chama, Kibabage, Ismail nani, Ismail Ture. Sawa? Jibri Kasal, si umeelewa? Sheria inabadilika. Magolikipa wanakuwa wawili wa kigeni. Kamara anarudi pale. Umeelewa? Sasa unafikiri hiyo timu ya aina gani? Ongeza Karumugisha pale, ongeza Faisal. Si umeelewa? Ongeza Mayele pale juu. Lazima watu watapike damu.
Bwana, kuna hizi tetesi kama mwezisikia, nimeona baadhi ya watu wakizungumza.
Wewe una fly, wewe utakuwa akili yako haiko sawa. Chama ameshapona. Yaani mwaka huu wataumia kwa kila kitu cha Simba. Hivi ninavyokuambia sasa hivi. Sawa? Leo tarehe ngapi? Tarehe 1. Chuma ishaingia, iko bandarini.
Chuma.
Hakuna mwaya, nilishawaambia hakuna mwaya muongo wala hakuna mwaya asiyekuwa na elimu.
Hebu tuweke sawa kwamba hapo chuma gani kimeingia?
Chuma imeshaingia.
Iriza.
Hii zimeshaingia, iko bandarini na ngoja kupakuliwa tu pale.
Basi la mnyama.
Basi limeshaingia, siku tatu hizi hizi litashushwa pale, utaziona picha zake.
Hilo
Basi limeshaingia, meli ya basi iliyoibeba basi la Simba limeshaingia pale kwa mujibu wa Jayrutty mwenyewe. Basi limeshaingia. Ndio maana nikakwambia Jayrutty ana mbambamba na watu wa Simba, tumbebe huyu mtu, tumshike, tumtaje. Umeelewa? Huyu amekuja kuiokoa Simba, amekuja kuifanya Simba ionekane timu ya adabu. Jayrutty anakuja kuiheshimisha Simba. Na mimi kuna picha nimeitengeneza kabisa hapa. Asante Jayrutty kwa kuiheshimisha Simba. Basi limeshaingia, Simba haitotembelea tena Yutong. Simba ni timu ambayo itakayopanda Isla.
mbona kuna baadhi ya watu ni kama wamekata tamaa, kwa maana imekuwa muda mrefu sana.
Tayari imeshaingia. Mimi siwahi kukongopea kitu. Mimi Jayrutty naongea naye, mimi mshikaji wangu yule. Mimi sio chawa, mimi ni mshikaji wangu. Yeye analala deka juu, mimi nalala deka chini. Each and everything he going to do, he going to tell me. GB, I'm going to do this and this and this. GB, this I'm going to do this and this and this. He going to tell me at any time. When I call him, he going to tell me. Kwa hiyo he have already tell me.
Amekuhakikishia kwamba basi
Ameshanihakikishia kwamba basi limeshaingia, linasubiriwa kupakuliwa kwa sababu pale kuna taratibu, meli zinapakua kwa awamu. Kwa hiyo meli iko kwenye foleni, basi sasa hivi linashuka. Na yote mawili, moja lile lishashushwa liko bandarini, lile la jezi, na lingine lile limeshaingia. Yote mabasi ndani ya wiki hii basi utaliona.
lile ambalo liko bandarini la Jayrutty mwenyewe au la Simba?
Yote mawili, basi lile la Jayrutty kwa ajili ya nini? Ya kusambaza jezi. Na Simba vile wakitaka watalitumia. Na vile vile basi lenyewe la Simba Ilizla. Sali atainulia Simba basi la bilioni 3.7. Akaonyesha picha yuko Spain kashalinunua. Sasa likawa kwenye meli kutokana na matatizo haya ya kivita ya nini ya nini, limechelewa. Basi limeshaingia tayari liko Dar es Salaam. Huyo ndio mwamba Jayrutty.
Sije kama maneno jibu wako.
Na kwambiaje, Jayrutty apepewi. Jayrutty sio mtu wa mchezo mchezo, ana mbambamba, ana uongo. Basi limeshaingia. Hey.
Sawa. Kutoka bodi ya ligi ni kwamba mnyama Simba mechi dhidi ya Mbeya City inachezwa saa 8 mchana. Ni kuwapa watu muda wa kuangalia michuano ya kombe la dunia.
Unajua hii bwana, hakuna cha kombe la dunia, hakuna nini. Si umeelewa eh? Watu vilabu vingi vilikuwa vinalalamika kwa nini Simba na Yanga hazichezi mchana, Azam anacheza.
Simba na Yanga kwa nini hawachezi? Wanasahau kama hawa ndio wakubwa, hawa ndio wenye ligi. Lakini cha ajabu unaona Simba tu ndo kapangiwa acheze hiyo mechi Mbeya. Lakini si hatuna wasiwasi, Mbeya ni baridi, wana Simba wasio na wasiwasi. Umeelewa? Mungu akishasema kitu kiwe kiwe, kishafanya nini kitakuwa. Sisi tutashinda tu hiyo mechi hata kama iwe saa ngapi, kwa sababu hiyo mechi tarehe 17, mimi mwenyewe tarehe 16 naondoka hapa naelekea wapi? Tunaelekea Mbeya. Kwa hiyo wana Simba wote tuelekee Mbeya. Hiyo ndio fainali ya Simba. Umeelewa? Kwa sababu tukishamaliza hiyo mechi na maana mechi zilizobakia tunakuja kucheza wapi? Dar es Salaam. Kwa hiyo hiyo ndio kama fainali. Kwa hiyo hapa kuna kaishu. Kametengenezwa Simba adondoshe tena point. Kwa sababu huyu mtu ana uhakika mechi zake tano hizi, yani hawezi kushinda mechi zote. Kwa hiyo anataka Simba adondoshe point. Ndio maana mechi imewekwa saa 8. Kwa hiyo sisi tunaheshimu bodi ya ligi, sisi tutacheza saa 8. Umeelewa? Sisi hatuna shaka, sisi watu wa mpira. Tuko vizuri. Sisi kwa timu tuliokuwa nayo, kwa kocha tuliokuwa naye. Watu wanajishaulisha. Tangu aje Alisson Becker mpaka sasa hivi ana unbeaten Steve Barker mpaka sasa hivi ana unbeaten 27. Watu wasijisaulishe. Huyu mwalimu hajafungwa mpaka sasa hivi.
Huyu mwalimu hajafungwa kweli. Nilikuwa na takwimu zake hapa.
Umeelewa eh? Kacheza mechi 27 bila ya kufungwa.
27 bila kufungwa.
Bila kufungwa. Na kacheza mechi na Yanga mechi 3. Hakupoteza hata mechi. Alofungwa ni Fadlu Davids kwenye kombe la nini? La ngao ya hisani. Umeelewa? Huyu mwamba tangu aingie, ina maana huyu ndio mwiba wa Yanga. Hajafungwa na Yanga huyu mwalimu.
Na huyu ndo akamfukuzisha kocha.
Na ndio aliyomfukuzisha nani? Pedro Gonçalves. Pedro amefukuzwa kwa sababu ya Steve Barker. Kwa hiyo huyu mwalimu watu wasijisaulishe, ana unbeaten 27 mpaka sasa hivi. Tena za halali. Za intensity game. Sio hizi unbeaten za kutengeneza, intensity game. Yaani game zote ni do or die, hapo zote ana unbeaten. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi na mwalimu wangu.
Huna wasiwasi bado.
Na wala kikosi changu. Sina wasiwasi kabisa na timu yangu.
Mwamba wa Ouagadougou anarejea. Simba na Aziz Ki.
Mwamba, bwana nimesikia hiyo issue. Hiyo issue nimesikia, yule mwamba ameshafeli. Yaani kiuhalisia amefeli. Amefeli Morocco, ameenda amepelekwa tena kwa mkopo, amefeli.
Libya.
Shida yangu sasa Libya amefeli. Umeelewa? Amechemka kule, hapati namba sasa hivi.
Inaonekana hana furaha kabisa.
Hana furaha na hapati namba. Ukishazoea vya kunyonga vya kuchinja uwezi. Si umeelewa? Ukishazoea vya kunyonga vya kuchinja uviwezi. Unakumbuka Mayele? Azizi alitakiwa afanye jitihada kama alizozifanya Mayele. Mayele mpaka ilifikia kipindi akawa anasema amerogwa hapo. Unakumbuka alikuwa afungi kwanza kwanza. Kwa nini? Hapa alivyokuwa anacheza alikuwa hapati game intensity. Golikipa wa EF anadaka mpira anadunda dunda anamrudisha Mayele, Mayele anafunga. Hivyo unaweza ukaenda ligi ya National, ligi ya nani ya Egypt ukaenda ukafunga goli. Ndio kina Azizi. Azizi anapiga faulo, makipa anatema, nyingine anaruka huku mpira unaingia kule. Ile pretending ndio inayosababisha yule mwalimu aliondoka yule Sidi Ramovic. Yule mwalimu aliongea kitu cha ukweli.
Siri Ramo
Hii alisema hii inaenda ku affect wachezaji na inaenda ku affect klabu kimataifa.
alizungumzia game intensity na
Alizungumzia game intensity ndio imemmeng'enya Azizi. Azizi hapa Yanga hapati game intensity, kwa hiyo ameshindwa kucompete. Kule sasa amekutana na watu wanacheza uhalisia wa mpira. Ndio maana Wydad ameshindwa. Kaenda Libya hivyo hivyo ameshindwa. Kwa hiyo labda arudi Tanzania, arudi kwenye klabu yake pendwa, aje kuendelea na ligi yetu hapa.
sio kwamba hana furaha, ni kwamba amefeli.
Amefeli. Hana furaha vipi? Wewe ukiwa unafeli wewe ushazoea kufunga. Kaondoka hapa na goli 24. Alikuwa mfungaji bora, alikuwa MVP. Unaenda kule ueleweki. Hata goli moja huna. Mechi tatu zinapita hata assist hutoi. Unaingizwa dakika 5 10. Wewe unakuwaje na furaha sasa?
Wanasema huyo ni mwiba wa Simba.
Mwiba?
Mwiba wa Simba huyo.
Huo mwiba kaanzaje?
Pengine mnasikitika kurejea kwake sasa.
Nani?
Nyinyi wana Simba.
Bwana na Rushine Diruku. Na Ismail Ture.
Kumbuka alikuwa anawatungua lakini
Anamtungua nani kwa ndo haya haya tunayoyasema? Simba ipi?
sio Simba hii.
Simba hii. Pacome mpaka sasa hivi kafunga ngapi? Au ka assist ngapi? Okelo sikaja hapa kashacheza dabi 3 kafunga hata assist katoa.
Lakini unaona mechi zingine anapowaka lakini Okello.
Hii Simba. Si mechi ndogo ndogo, yule ni mchezaji wa mechi ndogo ndogo, ni halali yake. Si ndio hicho tunachozungumzia? Mtoe Okelo mpeleke timu nyingine kama atacheza. Umeelewa?
Yanga ukiangalia uhalisia game intensity anapata kwenye mechi hata 10 hazifiki katika game 30. Ndio maana hata wachezaji wake wakitoka wanaenda wanasumbua. Si umeelewa?
Bwana uwanja. Young Africans walisema uwanja utaanza kujenga kesho.
Wewe si nilikwambia ukiona mabati yamezungushwa uwanja unaanza kujengwa, njoo uchukue laki hapa. Wewe unaita utapeli. Huo mradi wa serikali haujaanza mpaka leo asubiria daraja. Mradi wa serikali haujaanza kujengwa, wao watajenga uwanja pale? Mpaka miradi yote ya serikali pale ikamilike. Hakuna kiwanja pale. Hii ni kampeni kuelekea kwenye uchaguzi. Wewe vipi bwana? Kwani wabunge wangapi kila siku wanawaahidi watu barabara za lami, barabara za lami zinajengwa? Zinajengwa? Sio kila unachoahidiwa kinatekelezwa.
Wewe unafikiri Young Africans hawawezi kujenga uwanja?
Na kwa mbele kila kinachoahidiwa kikitekelezwa, maana yake there is no what? Politics. Hiyo ndio maana ya politics.
Yanga hawawezi kujenga uwanja.
Na hujanielewa wewe. Kwani mpira ni si siasa? Eh?
Siasa ya mpira.
Hey, kuna siasa ya mpira, football, politics. Hizo ndio siasa za mpira. Watu wanataka kuelekea kwenye uchaguzi. Kwani kabla hajaingia kwenye uchaguzi si alisema ataujenga uwanja ndani ya siku 100 anaanza ujenzi. Huu mwaka si mwaka wa 4 huu. Tayari uchaguzi ushafika. Hivyo unavyofikiria wewe, mimi kama haya. Acha wewe vaa koti la engineer, wewe ungesemaje sasa? Unataka tena kuwa rais, wewe ungesemaje?
Ba wewe ungesemaje?
Nataka nijenge uwanja. Maana yake mnipe tena. Yaani pale kashindwa kuambia naombeni ridhaa tena. Umeelewa?
Sawa sawa.
Sasa uwezi ukawaomba watu ridhaa wakati tayari ushatia kidonda kwamba mwaahidi uwanja miaka 4 imeisha, uwanja hakuna. Kwa hiyo hili sasa wakurudishe tena. Maana yake kampeni yako lazima usemeje? Nataka nijenge uwanja sasa, sio uahidi tena. Unajifanya kama kuna vitendo fulani, sherehe sherehe, eh? Hivi nikuulize kitu, wakandarasi uliwaona? Jayrutty wakati anasema ataijengea Simba uwanja alikuwa China na amefanya kikao cha wakandarasi, umeona kile?
Ya picha na
Na ile kampuni mpaka mikataba nini tayari, mimi mikataba yote kanionyesha Jayrutty. Anangoja tu za Simba uwanja unafanya nini? Tena sio Bunju, uwanja unajengwa hapa hapa City Center. Si umeelewa?
mjini hapa.
Watu 10,000 12,000. Si ndio? Wewe niambie.
10,000 ni kama KMC.
10,000 12,000.
KMC ni watu
Hapo unakuwa na tana, ina maana unaendelea.
unaendelea, okay.
Kama vile Bernabeu, unaona ushaendeleza ushafika 90,000. Sasa wewe niambie, picha kama ile ya Jayrutty wewe umeiona Yanga clip umeiona? Kwamba GSM yuko na wakandarasi labda wa China au Waturuki au wazungu au nani? Au hicho kiwanja huo uwanja unajengwa na kampuni gani hapa Dar es Salaam? Umeona? Wewe vipi babu? Hizo kampeni mtu anatakiwa arudishwe tena aendelee kusimamia maslahi yani ya timu yao. Na hichi ndio maana tuliwaambia. Mimi kuna maswali rahisi tu nawaulizaga. Hivi kwenye haki nyinyi mnamkubalia mfanyakazi wa GSM ndo anakuja kuwa rais wa klabu yenu? Kwenye haki za Yanga, yani ikitokea sasa kuna haki za Yanga zitakuwa zipatikane kutoka kwa GSM, atakayetetea haki za Yanga nani? Wewe unaweza kunijibu? Engineer alikuwa mkurugenzi wa uwekezaji wa GSM, kaja ndo kawa rais pale. Hivi ikitokea maslahi hapa Yanga hapa GSM wanahitaji maslahi, huyu bosi wako wewe ndo engineer sasa unampa nani? Maswali mazito haya.
Shukrani sana ndugu yangu.
Asante sana.